Habari ya jioni. Kwanza kabisa ningependa niwapongeze ninyi nyote. Siku hii ya leo sisi mapadri wawili tulimaliza matembezi ya jumuiya zenu zote 38 na ninyi mmetupokea kwa ukarimu na upendo. Asanteni, asanteni sana. Wengi wenu kwa kweli mmejitahidi, baadhi yao wameomba ruhusa kwa kasi na walijitokeza, walijitolea. Kwa hiyo tunawashukuruni ninyi nyote na viongozi na wale ambao waliojitolea kutuzungusha sisi mapadre kwa jumuiya zenu. Hongereni, hongereni sana. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tumeambiwa kwamba kesho ni siku ya maungamo, kesho ni siku ya utakaso. Mungu ni mema kila wakati. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 7. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 7.
15:7. Kadhalika nawaambieni, ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu.
Wapendwa, hapo neno la Mungu linathibitisha kwamba kutakuwa na furaha mno huko mbinguni juu ya nani? Juu ya nani? Mtu mmoja anayefanya nini? Anayetubu dhambi zake kuliko wengine 99 wale ambao hawana haja ya kutubu dhambi zao. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, kesho ni siku ya utakaso kwa wanaparokia wote wa Kimara. Sisi sote tunaohudhuria mafungo hii ya Popular Mission tutaungama dhambi zetu. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, neno la Mungu linaposema kwamba kutakuwa na furaha mno juu ya mtu mmoja, hebu fikirieni wapendwa, tungeangalia sasa hivi karibia kanisa letu limejaa, na sisi tutakuwa watu wengi kesho tutaungama dhambi zetu. Wakati neno la Mungu linapothibitisha, Mungu Mwenyezi anapotuambia kwamba kutakuwa na furaha mno juu ya mtu mmoja anayetubu dhambi zake, wapendwa, tujue kwamba kesho kutakuwa na sherehe huko mbinguni kwa sababu ya wanaparokia wa Kimara. Sema amina. Amina. Na tayari nini imeshapata mwaliko kwa sherehe, si hapa duniani bali mbinguni. Mungu ni mema kila wakati. Na upendwa, nini nimesema kwamba tumekumbushana kwamba kesho ni siku ya sakramenti ya kitubio, kesho ni siku ya utakaso, kesho ni siku ya maungamo. Wapendwa, sisi wa Katoliki tunafanyaje katika sakramenti ya kitubio? Je, nini wa Katoliki tunafanya nini katika sakramenti ya kitubio? Sakramenti ya kitubio ni nani, kati ya nani na nani? Padri na mwenye muungama, anaenda kuungama mwenye dhambi. Mungu ni mema. Padri ni mwakilishi wa nani? Mwakilishi wa Yesu, Mungu. Sawa? Sasa nini mnaenda kufanya nini katika sakramenti ya kitubio? Mnaenda Kwa mfano mimi ninapoenda kwa maungamo, ninapiga magoti, ninamuuliza padri, padri, habari yako, habari ya likizo, habari ya nyumbani. Tunapiga hadithi huko. Tunafanya nini huko? Naam? Tunaungama nini? Dhambi zetu. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, kama tunaungama dhambi zetu, kwa nini tunaungama dhambi zetu? Tujue kwa nini mtu anaungama dhambi zake. Lengo la kuungama ni nini? Naam, kupata utakaso, kusafishwa na Mwenyezi Mungu ili dhambi zetu ziondolewe. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, walimu wa Biblia wanatufundisha kwamba kama sisi tunataka kuungama vizuri, sharti la sakramenti ya kitubio, kama sisi tunataka kuungama vizuri kitubio kamili, lazima tujue dhambi ni nini, dhambi inafanya nini katika maisha yetu. Tuko pamoja? Kwa hiyo wapendwa, katika kipindi hiki tunatafakari juu ya dhambi. Tuko pamoja? Mungu ni mema kila wakati. Ni vizuri tutafakari juu ya dhambi zetu. Tunapotafakari juu ya dhambi zetu, kwa kweli tunasikia maumivu, tunasikia vibaya na kadhalika, maumivu na kadhalika, vile Padri Stephen alivyotukumbusha. Kwa mfano, mama wakati anapomzaa mtoto wake, wakati wake unapokaribia, kwa kweli anasikia nini? Uchungu, maumivu makali katika mwili wake. Lakini baada ya kumzaa mtoto, je, atakuwa na ule uchungu? Atausahau kabisa ule uchungu, bali atajana furaha, amani. Angeuona uso wa mtoto wake. Wakati anapouona uso wa mtoto wake, wapendwa, anayasahau maumivu yake yote yaliyopita kwa miezi 9, kwa mahangaiko yote, huzuni yake yote. Kwa dakika moja anapouona uso wa mtoto wake anayasahau maumivu yake yote. Mungu ni mema kila wakati. Yohane Paulo wa Pili aliyetembelea hata nchi yetu Tanzania, alifariki kabla ya miaka 20 na kitu. Ameandika katika kitabu chake Aliyeishi Nasi, ameandika katika kitabu chake hivi: alipokaa muda mrefu mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu, Roho Mtakatifu alimfunulia jambo fulani, na ameandika hivi: shida kubwa ya dunia hii, shida kubwa ya dunia hii. Wapendwa, tunaposema tusidhani kwamba shida kubwa ya dunia hii ni shida iko mbali nasi. Shida kubwa ya dunia hii maana yake shida kubwa ya sisi sote. Tuko pamoja? Kwa mfano tukisema kwamba shida kubwa ya KIMARA, mji wa KIMARA, sisi hatuna maji, maana yake nini? Wana wote wa KIMARA tunateseka, hatuna maji. Wana wote, shida ya KIMARA ni wanaoishi KIMARA wote, kila mmoja anaishi hapa KIMARA. Shida kubwa ya KIMARA ni shida kubwa ya kila mmoja anayeishi hapa KIMARA. Tuko pamoja? Kwa hiyo upendo wa shida kubwa ya dunia hii maana yake shida kubwa katika maisha ya kila mtu anayeishi hapa duniani. Wapendwa, kwa mfano siku hizi Tunapoenda dukani kabla ya miezi kadhaa tulisikiliza hata tangu mwaka uliopita kulikuwa na vita kati ya Russia na wapi? Ukraine. Na sasa sisi kwa mfano hapa Kimara tukienda dukani tukinunua kitu fulani, kwa mfano unga au mafuta, wanasema bei imepanda. Kwa sababu gani? Kuna vita huko Ukraine na Russia. Shida ya Ukraine na Russia, shida ya sisi tunaoishi hapa Kimara. Tuko pamoja. Kwa mfano ukisema kwamba kichwa changu kinauma, maana yake mwili mzima unasikia maumivu. Tuko pamoja. Kwa hiyo wapendwa, Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anapoandika shida kubwa ya dunia hii, wapendwa, sisi sote tutambue kwamba ni shida kubwa katika maisha yangu pia. Na anaandika hivi, shida kubwa ya dunia hii, wenye dhambi wanazidisha dhambi hadi dhambi, wanaendelea katika hali ya dhambi bila ufahamu wa dhambi, bila fikira za dhambi. Dhambi imekuwa sehemu ya maisha ya binadamu. Dhambi imekuwa kawaida ya maisha ya binadamu siku hizi, sio vile ilivyokuwa zamani. Ndio shida kubwa ya dunia hii sasa hivi. Mungu ni mema. Kwa mfano, sisi tukifikiria kwamba, tukiangalia kwa uzoefu, tukitafakari juu ya mapungufu katika familia zetu, labda hatuna ada ya shule ya watoto, labda kuna shida ya ulevi katika familia, hatuna amani, hatuna furaha, hatuna umoja, uaminifu, upendo na kadhalika. Kweli hizo zote ni shida, hizo zote ni changamoto. Na hapo wapendwa, walimu wa Biblia na watakatifu wanatufundisha kwamba shida hizo sio shida kweli, shida hizo ni kama dalili, ni kama nini? Dalili. Kwa mfano, mimi ninaposikia maumivu kwa tumbo, tumbo linauma, ni najua kwamba ni dalili. Nifanyaje? Niende kwa daktari, ananitibu, ananipima, labda anachukua damu yangu, anapima, ananiambia padri, una malaria. Tuko pamoja? Si kwamba moja kwa moja mimi ninatambua kwamba mimi nina malaria, malaria imefichwa katika damu yangu, mimi siwezi kuelewa mpaka niende kwa daktari, mpaka nipime. Tuko pamoja? Mungu ni mema. Na ninayoona mwilini mwangu ni nini? Ni dalili. Mungu ni mema kila wakati. Vile waliopendwa, shida huwa tunazoona ni dalili, sio shida. Sababu ya msingi ya shida tunazoona au dalili tunayoona, wapendwa watakatifu wanatufundisha kwamba ni dhambi zetu. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana jioni hii ya leo, kabla tunaenda kwa maungamo, tunatafakari juu ya dhambi zetu. Wapendwa, tunapoendelea kuishi katika hali ya dhambi, tukizoea na dhambi fulani kwa muda kadhaa, dhambi inageuka kuwa tabia yetu, inageuka kuwa ratiba ya kila siku, inageuka kuwa tabia yetu, sehemu ya maisha yetu. Kwa mfano, saikolojia inasema kwamba Tukifanya kitu fulani siku 40, tukirudia siku 40 kitu fulani bila ufahamu wetu, itageuka kuwa tabia yetu. Mungu ni mema. Kwa mfano, mama anamfundisha mtoto mdogo kupiga mswaki, si ndio? Si kwamba kila siku unamfundisha mara kwa mara, unamfanyia arudie baadaye, si ndio? Baada ya wiki kadhaa, baada ya miezi kadhaa, yeye mwenyewe atafanya, yeye mwenyewe atafanya. Kwa mfano, kuvaa au kula chakula na kadhalika ni marudio. Kwa njia ya marudio, akizoea yeye mwenyewe atafanya, kwa sababu imegeuka kuwa tabia yake, sehemu ya maisha yake. Mungu ni mema kila wakati. Kwa mfano, mambo mazuri vile vile mambo mabaya. Kwa mfano, mimi nikiamka nikiweka ishara ya msalaba na nikisali, nikirudia kwa miezi kadhaa, bila shaka itageuka kuwa tabia yangu. Sisi tunapojiunga na shirika, kwanza kabisa wazee wetu, mapadre wetu, wakubwa wetu wanatufundisha kuamka mapema katika giza tupu. Tumeambiwa twende tukasali mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Baada ya wiki kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa, tayari imeshakuwa tabia yetu. Sisi tunapokuwa mapadre tunaamka bila kengele, imegeuka kuwa tabia, kurudia. Mungu ni mema kila wakati. Vile nilivyosema wapendwa, mambo mazuri tukirudia kwa muda kadhaa inakuwa sehemu ya maisha, tabia yetu. Kwa mfano, nikianza kuongea maneno mabaya, nikirudia mara kwa mara bila ufahamu wangu, itakuwa tabia yangu. Kuongea uongo bila ufahamu, nikirudia wakati ninaposikia, wakati ninalala kitandani, mtu ananipigia, wewe uko wapi padri? Mimi niko njiani, nakuja saa hii. Wapi? Niko kitandani. Bila fikira, nikizoea kuongea uongo, nitarudia tu, kwa sababu tayari imeshakuwa tabia yangu. Ndio maana wapendwa, Papa marehemu Yohane Paulo wa Pili anatufundisha kwamba shida kubwa ya dunia hii, dhambi imekuwa kawaida ya maisha ya binadamu. Bila fikira, bila uchungu, anazidisha dhambi hadi dhambi, anatenda dhambi juu ya dhambi. Hakuna shida. Kuongea uongo ni kawaida, kila mtu anaongea kujitetea. Wewe pia uongee uongo, kuna shida gani? Hakuna shida, ni kawaida. Mungu ni mema kila wakati. Ukiwa na tamaa ya mwili, ujitahidi kuitimiza tamaa ya mwili, utende mambo kadhaa, hakuna shida, kila mtu anafanya, wewe pia urudie, ni jambo la kawaida. Dhambi imekuwa kawaida. Mungu ni mema. Ukiangalia picha chafu kwenye mtandao, picha za ngono na kadhalika, ni jambo la kawaida. Watu wakizoea, wakiendelea kufanya mambo kama haya kwa muda mrefu, zinageuka kuwa tabia, zinageuka kuwa sehemu ya maisha. Vile unavyoamka, vile unavyopiga mswaki, bila mtu anakulazimisha, kwa sababu tayari imeshakuwa tabia yako. Vile unavyokunywa chai asubuhi, chakula kinapoandaliwa mezani, unaenda unakula, kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo kwa muda mrefu, imekuwa tabia yako. Wapendwa, dhambi imekuwa tabia ya binadamu. Dhambi imegeuka kuwa Kawaida ya sehemu ya maisha yetu. Mungu ni mema. Na mwenye dhambi aliyeanguka kwenye shimo la dhambi haoni mshahara wa dhambi. Mungu ni mema kila wakati. Haoni umuhimu wa wokovu wa Mungu, haoni umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, niliwahi kuwasikiliza hata Wakatoliki, padri, sijawahi kuungama kwa miaka 40, Mkatoliki aliyefunga ndoa kanisani, sijawahi kuungama kwa miaka 40. Hakuna shida. Anadhani kwamba hakuna shida, mimi sifanyi dhambi kubwa, dhambi ndogo ndogo tu mara kwa mara, mimi ni mwenye haki. Mungu ni mema kila wakati. Binadamu anaishi katika hali ya dhambi bila ufahamu wa dhambi, bila kujua mshahara wa dhambi. Dhambi inamfanyia nini kila siku katika maisha yake? Anaona tu dalili ya dhambi, yani matatizo mbalimbali, lakini haelewi kwamba sababu ya msingi katika maisha yake, kitu ambacho kinachosababisha shida hizo mbalimbali katika maisha yake ni dhambi hizo zilizobaki katika maisha yake, katika moyo wake, katika roho yake. Mungu ni mema kila wakati. Kitabu cha Bin Sira sura ya 27 aya ya 27. Sura ya 27 aya ya 27.
Kitabu cha Sira 27 sura 27. Mtu akitenda uovu, uovu utampata, wala hatajua umetoka wapi.
Mtu akitenda uovu ataupata uovu. Na shida ni nini? Hatajua kwamba ule uovu umetoka wapi, hawezi kuelewa. Mtu akitenda uovu ataupata uovu na hataelewa ule uovu umetoka wapi. Anaona tu dalili katika maisha yake, lakini kitu ambacho kilichosababisha shida hizo, dalili haya katika maisha yake, yeye haelewi. Ndio maana wapendwa, jioni hii tunawaza, tunatafakari juu ya dhambi zetu. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Na wapendwa, njia nzuri ya kujua dhambi ni nini na dhambi inafanya nini katika maisha ya binadamu, tunarudi tena kwa wazo hilo ambalo tulilosikiliza siku ya mwanzo. Walimu wa Biblia wanatufundisha kwamba watu wote wanaoonekana katika Biblia ni nani? Ni wakilishi wetu. Kwa hiyo wapendwa, tusidhani kwamba dhambi ya Adamu, dhambi ya Ewa imeisha nao. Hapana, dhambi ya Adamu ni mfano wa dhambi yangu. Adamu bado hajakufa, anaendelea kuishi katika maisha yangu, ndani mwangu. Yeye ni mwakilishi wangu. Ewa bado hajafa, anaendelea kuishi ndani mwangu. Kwa hiyo dhambi yake ni mfano wa dhambi yangu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunasema kwamba dhambi ya asili, na hapo watakatifu wanatufundisha. Niliwahi kusoma kitabu fulani siku hizi karibu hivi, ambacho nilisoma hivi: dhambi ya asili Iko hai hata leo katika dunia hii. Sana sana tunadhani tunaposikiliza, tunaposoma, tunapojifunza kwenye katekisimu na kadhalika, dhambi ya asili tunadhani kwamba dhambi ya Adamu na Ewa. Hapana, dhambi ya asili inaendelea katika maisha yetu. Mungu ni mema. Kwa njia ya maisha ya Adamu na Ewa, Mungu anatufundisha namna gani, jinsi gani sheitani anatuangusha sisi wenyewe katika mtego wa sheitani, katika mtego wa dhambi. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, wakati tunapotafakari, tunaposikiliza kwamba shida kubwa ya dunia hii ni binadamu anatenda dhambi, anazidisha dhambi juu ya dhambi bila fikira, bila ufahamu wowote. Hapo wapendwa, tujue kwamba Mungu anatusubiria. Kuna njia ya wokovu, anayemendea kwa Mungu, anayeziungama dhambi zake mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja. Ndio maana wapendwa, leo sisi tunatafakari juu ya dhambi zetu. Na wapendwa, walimu wa Biblia wanatufundisha vile nilivyosema kwamba dhambi ya asili inaendelea kuishi, iko hai hata katika maisha yetu, kati yetu, hata leo. Mungu ni mema kila wakati, kwa sababu mwanzilishi wa dhambi ni nani? Aliyeanzisha, aliyesababisha ni nani? Adamu na Ewa sio mwanzilishi. Hawa waliote labda wenye dhambi wa kwanza ni Adamu na Ewa, lakini mwanzilishi aliyesababisha dhambi hapa duniani ni nani? Ni Sheitani. Sheitani je, yuko hai au hoi? Yuko hai. Mungu ni mema. Barua ya Yohane, barua ya kwanza ya Yohane sura ya 5 aya ya 19.
Tunajua kwamba sisi ni wake Mungu, ingawa ulimwengu wote unatawaliwa na yule mwovu.
Mungu ni mema kila wakati. Ingawa sisi sote tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, ulimwengu huu uko chini ya utawala wa nani? Utawala wa nani? Yule mofu. Yule mofu ni nani? Sheitani. Mungu ni mema kila wakati. Tena barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya ya 8, mstari wa 8.
Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi.
Mungu ni mema kila wakati. Anayetenda dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikuwa anatenda dhambi tangu mwanzo. Ndio maana mimi nimesema kwamba mwanzilishi wa dhambi, aliyesababisha dhambi katika ulimwengu huu ni Sheitani Ibilisi. Yeye ni mtawala wa dunia hii, na anayetenda dhambi anageuka kuwa mwana wa Sheitani Ibilisi, mtumwa wake. Mungu ni mema. Hapo ndipo wapendwa, Yesu mwana wa Mungu amejitokeza, na imeandikwa wazi, kazi ya Yesu Kristo Mwokozi wa dunia ni nini? Kuiharibu kazi ya Sheitani. Kazi ya Sheitani ni nini? Kuwafanya watoto wa Mungu kutenda dhambi. Wanapotenda dhambi wanageuka kuwa watumwa Wake. Ndiyo kazi ya sheitani tangu mwanzo hadi leo. Njia aliyotumia siku ile mwanzoni anaitumia hata leo. Ndio maana wapendwa, inabidi tutafakari juu ya dhambi ya asili. Namna gani, jinsi gani sheitani aliwaangusha Adamu na Ewa, kwa sababu tukitambua vizuri namna gani, jinsi gani sheitani aliwaangusha Adamu na Ewa, anaitumia njia ile ile hata leo kuniangusha mimi, kukuangusha wewe pia. Tunaelewana wapendwa? Mungu ni mema kila wakati. Na wapendwa, hapo walimu wa Biblia wanatufundisha kwamba mwanzo wa dhambi ni uongo wa sheitani, maneno ya sheitani. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, katika uumbaji tumeona mwanzo wa uhai wetu, mwanzo wa uzima wetu ni maneno ya nani? Mwenyezi Mungu. Mungu aliumba vitu vyote vya dunia hii kwa njia neno lake, mwanga uwe mwanga ukawa. Sisi tuumbe wanadamu katika mfano wetu, sura yetu. Kwa njia ya neno lake ametuumba sisi sote. Mungu ni mema. Barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro sura ya kwanza aya ya 23 na 24. Sura ya pili, samahani, sura ya pili aya 23 na 24.
Alipotukanwa yeye hakujibu kwa tukano, alipoteseka yeye hakutoa vitisho.
Sura ya pili, unasoma sura ya pili 23 na 24. Okay, usome sura ya kwanza.
Maana kwa njia ya neno hai la Mungu ninyi mmezaliwa upya, si kama watoto wa baba awezaye kufa, bali baba asiyekufa milele.
Urudie tena 23.
Maana kwa njia ya neno hai,
Maana kwa njia ya neno
maana kwa njia ya neno hai la Mungu ninyi mmezaliwa upya.
nini mmezaliwa upya? Kwa njia nini? Kwa njia neno la Mungu, neno la uhai, sisi tumezaliwa. Mungu alituumba sisi kwa njia ya neno lake. Tena hapo sheitani anataka kutuua sisi kwa njia ya neno lake. Tuko pamoja? Maneno ambayo Mungu aliyozungumza, aliyoongea ni ukweli. Upande mwingine dhidi yake maneno ambayo sheitani aliyoongea ni nini? Ni uongo au ukweli? Ni uongo. Mungu ni mema. Ndio maana wapendwa, nimesema kwamba mwanzo wa kila dhambi ni uongo wa sheitani au maneno ya sheitani. Uongo wa sheitani maana yake maneno ya sheitani, au tungegeuza maneno ya sheitani maana yake ni uongo. Maneno ya Mungu ni ukweli, au ukweli ni maneno ya Mungu. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 44.
Injili ya Yohane 8:44. Nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, na mnataka tu kutekeleza tamaa za baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, hana msimamo katika ukweli, kwani ukweli haumo ndani yake. Kila asemapo uongo husema kutokana na hali yake na maumbile, maana yeye ni muongo na baba wa uongo.
Alikuwa anaongea uongo tangu mwanzo. Hakuna ukweli katika sheitani. Msimamo wa ukweli haupo ndani mwake. Alikuwa anaongea uongo Kulingana na mfano wake, kulingana na maumbile yake, na yeye ni baba wa uongo. Mungu ni mema kila wakati. Na wapendwa, tukiangalia maisha ya Adamu na Ewa, kwanza kabisa Mungu kabla shetani aliingia, mwisho wa uumbaji, Mungu alipowaumba Adamu na Ewa katika mfano wake, sura yake, aliwaagiza kwamba msile tunda la ule mti uliowekwa katikati ya bustani ya Edeni. Wakati nini mnapokaribia ule mti, mkila matunda ya ule mti nini? Mtakufa. Na baada ya maneno haya, baada ya kuwapatia amri hiyo, maagizo haya, Mungu alirudi. Hapo nani ameingia? Kwa njia umbile wa nyoka, Sheitani ameingia. Alizungumza na nani? Ewa. Alimwambia Ewa nini? Je, Mungu aliwaagiza? Je, Mungu amesema kwamba msile matunda ya ule mti? Ewa amesema ndio, Mungu ametuambia kwamba tusile matunda ya ule mti. Hapo Sheitani aliwapatia maelekezo zaidi. Mkila matunda ya ule mti nini hamtakufa. Mungu amesema kwamba nini mtakufa, lakini Sheitani amesema kwamba nini hamtakufa. Mungu ni mema. Tena aliwapatia maelekezo mengine, si kwamba hamtakufa, bali mtapata ofa. Ukinunua kitu kimoja mtapata mbili kama ziada. Buy one get two free. Mungu ni mema. Aliwapatia maelekezo, aliwapatia ofa, aliwapatia vishawishi. Mungu ni mema. Si kwamba hamtakufa, bali mtakuwa na faida, manufaa katika maisha yenu. Macho yenu yatafumbuliwa tena, nini mtafanana na Mungu. Kumbe sio jambo ndogo. Mungu ni mema. Waliona kwamba Mungu ni mkubwa, alitengeneza bustani nzuri, aliumba vitu vyote. Kumbe kufanana na Mungu ni jambo ndogo? Ni jambo ndogo? Hapana. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, walikuwa na tamaa, waliyapokea maneno ya Sheitani, waliyasikiliza maneno ya Sheitani, waliyasahau maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwanzo wa kila dhambi ni kuyasahau maneno ya Mwenyezi Mungu, kusahau ukweli na kupokea uongo, maneno ya Sheitani. Hebu fikirieni kuhusu dhambi ya binafsi, dhambi ambayo ninayotenda katika maisha yangu. Kwa mfano, Sheitani anasababisha, ananifanyia mimi nione furaha inayoambatana na dhambi ambayo ninayotenda. Hatanionyesha mshahara wa dhambi, hali halisi ilivyo, hatanionyesha. Mungu ni mema. Atanionyesha tu furaha yake kwa muda, lakini dhambi itanifanyia nini? Hataniambia chochote kuhusu mshahara wa dhambi, mapokeo ya dhambi. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, Shetani aliwaonyesha Ewa na Adamu kwanza, Ewa furaha ya dhambi tu, ukila matunda Ukienda dhidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu, macho yako yatafunguliwa, sio jambo la ndogo. Tena utafanana na Mwenyezi Mungu muumba wenu, tena sio jambo la ndogo. Kuna furaha. Mungu ni mema. Kubaki kama binadamu, kama mtumwa hapa, kula chochote kilichopewa na Mungu ni utumwa. Nenda ukale yale matunda ya ule mti, kuna furaha tele. Mungu ni mema kila wakati. Ukizini utapata furaha zaidi. Umechoka na huyu kwa muda mrefu, ujaribu ladha tofauti nje, hakuna shida, hakuna mtu atakayetambua utakachofanya, usijali, nenda tu mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara kadhaa, tayari imeshakuwa tabia yako na wewe hauelewi. Mungu ni mema. Uongee uongo mara moja kujitetea, ungeongea ukweli utapata hasara. Kwa hiyo uongee ukweli, hakuna shida, utapata tu furaha, utapata tu faida, utapata pesa. Ukiongea ukweli utapoteza pesa. Kwa hiyo ongea uongo mara moja. Wakati mwingine katika hali ilivyo, yani hali kama ya zamani, kama ya mara ya kwanza, narudia tena uongo mara kadhaa, mara baada ya marudio kwa mara kadhaa inageuka kuwa tabia yangu. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, maneno ambayo Shetani aliyomwambia Ewa kwa macho yake, kwa akili yake, alidhani kwamba ni ukweli, lakini ni uongo. Mungu ni mema kila wakati. Ukweli wa maneno yake umefichwa, ukweli wa dhambi umefichwa, bali furaha ya dhambi kwa muda pekee inaonyeshwa. Mungu ni mema. Na kwa njia ya furaha iliyoonyeshwa, Shetani anawafuta wanadamu vile alivyomfuta Ewa, vile alivyomangusha Ewa, ananiangusha mimi na wewe hata leo. Wapendwa, fikirieni kuhusu kila dhambi tunayotenda, tafakarini vizuri, nani amepata amani, furaha, faida, manufaa kwa njia ya dhambi? Mwizi kwa mfano anapoiba vitu vya watu wengine anadhani kwamba kumbe mimi ni maskini, kwa hiyo nikiiba vitu vya watu wengine nitakuwa tajiri. Anafanya mara ya kwanza, mara ya pili, baada ya mara kadhaa akirudia inageuka kuwa tabia yake. Baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa, wiki kadhaa, anakuwa mwizi na anabaki vile alivyokuwa mwanzoni kama maskini. Mungu ni mema. Nikienda nje ya ndoa nikimtafuta mwingine, nimechoka na huyu, hana upendo, hana nguvu ya kunifurahisha, kwa hiyo nimtafute mwingine nitapata furaha zaidi. Uongo wa shetani. Unaenda siku ya kwanza unapata furaha, unadhani kwamba furaha hiyo itadumu katika maisha yako. Baada ya siku kadhaa unageuka kuwa mtumwa, hakuna furaha bali uchungu tu moyoni. Uongo ukweli, wapendwa. Lakini msidhani kwamba mimi ninaongea kuhusu watu wa Kimara. Watu wa Kimara ni watakatifu. Mungu ni mema. Naongea kuhusu watu wa India, Wahindi. Sawa? Mungu ni mema kila wakati.
Kwa sababu naona watu kadhaa wananiangalia kwa macho makali. Mimi ni mgeni kabisa kwa parokia yenu. Mimi nitakaa siku kadhaa, nitarudi nyumbani. Msinirushie mawe. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wapendwa, kwa kweli Mungu ametutuma sisi kuhubiri neno la Mungu. Hatuwezi kuchanganya neno la Mungu na maji. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Ukweli ni ukweli. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tunarudi tena kwa maelekezo ya Sheitani. Sheitani. Lakini wapendwa, tutafakari vizuri, alimaanisha nini? Nini imetendeka katika maisha ya Adamu na Ewa? Kweli macho yake yamefumbuliwa, macho kwa utandawazi, macho kwa dhambi, macho kwa makosa ya dunia, macho kwa njia ya sheitani yamefumbuliwa kwa njia ya dhambi, ndiyo maana yake. Na mshahara wa dhambi umefichwa. Mara walipotenda dhambi, wapendwa, kweli macho yao yamefumbuliwa na wametambua kwamba wako katika hali ya uchi. Walisikia aibu mara ya kwanza. Si kwamba wakati ule mavazi yao yameondolewa, walikuwa katika hali ya uchi, lakini mwanzoni hawakuwa na aibu. Walipotenda dhambi ndio wanasikia aibu. Mungu ni mema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 25.
Mwanzo 2:25. Huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya.
Lakini hawakuona haya, maana hawakuwa na aibu, walikuwa sawa katika hali hiyo. Lakini wapendwa, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya kuanzia 6.
Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake, akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi kiunoni.
Tumesikiliza wapendwa. Walipokula matunda ya ule mti ndipo macho yao yamefumbuliwa na wametambua kwamba wako uchi. Hata kabla walipotenda dhambi walikuwa katika uchi, katika hali ya uchi, lakini hawakuona aibu, hawakuona aibu, walikuwa sawa. Mungu ni mema. Wapendwa, je, yanaeleweka? Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tunapotenda dhambi tunasikia aibu. Na tunafanyaje? Anayetenda dhambi kuificha dhambi aliyotenda, anazidisha dhambi zingine kuificha dhambi yake ya mwanzo. Mungu ni mema kila wakati. Kwa mfano, mimi ninaporudi nyumbani, kawaida ninafika nyumbani baada ya kazi kitu kama saa 12, lakini siku fulani nafika saa 4 usiku, na mke wangu ananiuliza ulikuwa wapi? Mara nitamwambia nilikuwa nimepata foleni njiani. Kwa nini watu kadhaa wanacheka? Siongee kuhusu nini. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, si kwamba nilikuwa katika foleni nilienda mahali pengine.
Sitaki kumwambia mke wangu kwa sababu huko nilikoenda nilikuwa ninafanya nini? Madhambi. Kuificha dhambi hiyo, nazidisha, natenda dhambi nyingine, naongea uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aibu, voga. Mungu ni mema kila wakati. Tena shetani alimwambia kwamba ukila tunda la ule mti utafanana na nani? Utafanana na Mungu, hamtakufa bali mtaishi milele. Ndiyo maana yake. Lakini wapendwa, nini ilitendeka? Ukweli ni huu, walipotenda dhambi wanashirikiana na Mwenyezi Mungu katika sura yake, katika asili yake. Asili yake moja, Mungu anaishi milele. Mungu hana mwanzo wala mwisho, anaishi milele. Ndiyo lengo la shetani pia, binadamu anayetenda dhambi aishi milele kama Mungu katika hali ya dhambi. Tuko pamoja? Binadamu anayetenda dhambi ataishi milele, lakini ataishi milele katika hali ya dhambi. Ndio ukweli wa dhambi, lakini ukweli huu umefichwa. Alimfumbulia 50% tu, nusu yake tu, kwamba utaishi kama Mungu, utafanana na Mungu, utashiriki na Mungu katika kitu kimoja, ni utaishi milele, lakini katika hali ya dhambi. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndipo wapendwa, Yesu anajitokeza na kazi yake. Shabaha ya ujio wa Yesu Kristo ni kuwaeleza sisi watoto wake, watoto wa Mungu, ukweli wa dhambi, kuiharibu kasi ya shetani, kuyafumbulia maana ya uongo wa shetani. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni hali yetu pia. Tunapotenda dhambi, tunazidisha dhambi juu ya dhambi. Tunajitahidi kuzificha dhambi zetu kwa njia ya kutenda dhambi zingine juu ya dhambi za zamani. Ndio maana Papa Yohane Paulo wa Pili anaandika, shida kubwa ya dunia hii binadamu, sisi wanadamu tunaishi katika hali ya dhambi bila ufahamu wa dhambi, bila kujua mshahara wa dhambi. Dhambi inatufanyia nini? Sisi hatuelewi, hatujui. Hapo tunaendelea katika hali ya dhambi, tunaona tu furaha iliyoambatana na dhambi. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, furaha iliyoambatana na dhambi inatupeleka kwa utumwa mwishowe. Mungu ni mema kila wakati. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 32.
Injili ya Yohane 8:32. Mtaujua ukweli nao ukweli utawaweka huru.
Endelea kusoma.
Nao wakamjibu, sisi ni wazao wa Abraham na hatujapata kamwe kuwa watumwa wa mtu yeyote yule. Una maana gani unaposema mtakuwa huru? Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, lakini mwana anao makao ya kudumu. Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli.
Mungu ni mema. Mwenye dhambi anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, amechanganyikiwa, hajui mshahara wa dhambi, anaishi kama mtumwa. Wapendwa, Adamu na Ewa mara walipotenda dhambi, kwa macho yao ya kimwili wametambua kwamba sisi bado tuko hai. Mungu ametuambia kwamba mara tunapokula matunda ya ule mti tutakufa, lakini bado tuko hai. Mungu ni mema. Lakini wapendwa, tayari walipotenda dhambi walikufa kiroho. Mahusiano yao na Mungu yamevunjika pale, wamegeuka kuwa watumwa wa sheitani. Ndio maana mara wamesikia aibu. Tena Mungu alipokuja, alipomwita Adamu, wewe uko wapi? Alisikia voga, hofu, alijificha nyuma ya ule mti. Mungu ni mema kila wakati. Ulikuwa wapi? Nilikuwa katika foleni, najificha. Aibu, voga ni utumwa. Mungu ni mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tujue mshahara wa dhambi. Anayetenda dhambi uovu wake utarudi juu yake, hatajua umetoka wapi. Wapendwa, neno la Mungu linatufundisha mshahara wa dhambi ni mauti, ni kifo. Barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uhai wa milele katika kuungana na Kristo Yesu Bwana wetu.
Mungu ni mema kila wakati. Mshahara wa dhambi ni kifo, ni mauti. Mshahara maana yake nini wapendwa? Kwa mfano, mimi ninafanya kazi mwezi mzima tangu tarehe 1 hadi tarehe 30, mwishowe nitapata mshahara. Ukipanda mbegu leo, baadaye itaota, itazaa matunda, utavuna matunda yake. Mungu ni mema kila wakati. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ambayo Yesu anayotujalia ni uhai wa milele, uzima wa milele. Anayeendelea katika hali ya dhambi hajui kwamba roho yake tayari imeshakufa. Haelewi hali ya roho yake, kwa sababu macho ya ndani, wakati anapotenda, macho ya ndani, macho ya imani, macho ya roho yamefungwa na macho ya kimwili, macho ya kimwili, macho kwa dhambi, macho kwa njia ya sheitani, macho kwa uongo wa sheitani, utandawasi, anasa za dunia na kadhalika yamefumbulia. Mungu ni mema kila wakati. Wakati binadamu alipoyasikiliza maneno ya sheitani, walipoyatii maneno ya sheitani, macho ya ndani yamefungwa, macho ya imani, macho ya roho, macho ya moyo yamefungwa. Mungu ni mema kila wakati. Ndio maana wapendwa, wakati mwingine tunaimba, hata wanakwaya wanatuongoza, tunaimba tunaposikiliza neno la Mungu, msifanye migumu Mioyoni mwetu. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, tunapoyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu tusifanye migumu mioyoni mwetu. Tusiseme kwamba mimi ni mwenye haki, mimi sina dhambi, bali tumkaribie Mungu, tumsogelee Mungu, tumwambie mimi ni mwenye dhambi, mimi nimetenda dhambi, hizo ndizo dhambi zangu naziungama. Ndio wapendwa, wokovu. Mungu ni mema. Zakayo alimwambia Yesu, mimi kama niliwahi kuwanyang'anya watu nitawarudishia mara nne. Ndio kitubio. Mbele ya Yesu anatangaza wazi, ni dhambi katika maisha yangu. Nilikuwa ninafikiria kwamba ile furaha iliyoambatana na pesa, nilikuwa ninafikiria maana ya maisha yangu inategemea na pesa niliyokusanya mpaka sasa hivi. Sasa hivi natambua kwamba maana ya maisha yangu, sababu ya furaha yangu, amani yangu, wokovu wangu ni maneno yako. Kwa hiyo kulingana na maneno yako, kulingana na mafundisho yako, natangaza wazi, nakiri kwamba kama mimi niliwahi kuwanyang'anya watu, nitawarudishia. Ndio wokovu, ndio uhuru. Aliyekuwa mtumwa wa pesa katika giza tupu kwa miaka, kwa muda mrefu, anamona Yesu. Mungu ni mema kila wakati na anaziungama dhambi zake. Wapendwa, tusimame sote. Tufumbe macho, tuweke mikono yote miwili kifuani. Dhambi ya asili sio dhambi ya Adamu na Eva pekee, ni dhambi yangu pia. Vile walivyoanguka Adamu na Eva, mimi pia niliwahi kuanguka kwenye mtego wa Shetani. Niliona tu furaha iliyoambatana na dhambi ambazo nilizozitenda. Niliwahi kudhani kwamba hakuna mtu aliyenitambua, kwa hiyo sina shida yoyote. Kumbe jioni hii ya leo Mungu ananigusa, ananionyesha hali ya roho yangu. Mimi niliwahi kwenda mbali na Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Zawadi ambayo Mungu anayotujalia ni uhai wa milele. Mwana wa Mungu angetujalia uhuru, sisi tutakuwa na uhuru kabisa kutoka utumwa wa dhambi. Wapendwa, tumombe Mungu neema ya toba, kujitambua, kuziungama dhambi zetu wazi. Wapendwa, tuungane na kwaya tuimbe wimbo huo, na sisi sote kila mmoja tujinyenyekeze mbele ya Mungu na tumwombe Mungu neema ya toba.
Vitabu vya Popular Mission, ukurasa namba 4, wimbo namba 10. Watumishi wake Baba wangapi waliopoa,